If you become adaptable, you become unstoppable. Yaani wewe kama una kopi na mazingira yoyote yale, wewe hautazuilika. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kiongozi kwanza anakula mwishoni, hali mwanzoni, anakula mwishoni. Watu wake wote wakipata chakula ndio yeye anakula chakula. Kiongozi hana siti yake, anakaa sehemu yoyote. Huyo ndio kiongozi. Hang'ang'anii siti. Kiongozi ni wa kwanza kupisha siti watu wake wakae, yeye hata asimame. Huyo ndio kiongozi. Huyo ndio kiongozi. Kiongozi anasikiliza sana kuliko kuongea sana. Huyo ndio kiongozi. Kiongozi anaongea mwishoni, haongei mwanzoni. Huyo ndio kiongozi. Ukiwa na tabia za kiuongozi, biashara yako itakuwa. Jifunze kwa Moses. Moses au Musa alivyokuwa anawaongoza wana wa Israeli. Baadhi ya watu katika wana wa Israeli walikuwa wa kwanza kulilia chakula, walikuwa wa kwanza kulilia nyama. Je, ulimsikia Musa analilia nyama au analilia chakula? Ulimsikia Musa analilia matikiti mazuri ya Misri? Kwa nini? Kwa sababu udhaifu chakula sio udhaifu wa kiongozi. Hata Yesu aliyashinda majaribu ya chakula. Lakini pia huyu nani, kuna Yakobo na kuna Esau. Esau aliingia mtego wa kupoteza uzalio wake wa kwanza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya chakula. Kiongozi jipime, ukienda kwenye sherehe inakuwaje? Ukikosa nyama tu kwenye sherehe inakuwaje? Ukikosa nyama, chakula kikiisha kwenye sherehe ukakosa, reaction yako inakuwaje? Jipime katika hivi vitu kama vya namna hiyo vidogo vidogo, alafu ujirekebishe mahali ambapo unaona kwamba unapungua. Hiyo ni tipu ya kiuongozi. Na ukiwa na tabia za kiuongozi, chochote ambacho unakifanya kinafanikiwa.